Kuu tatu. Sema amina. Malaika wa kwanza ni malaika wa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Malaika wa pili, ubarikiwe mwanangu kwa kushika maiki na kuitikia amina. Sema amen.
Amen.
Malaika wa pili, shika tu hiyo maiki wala huna haja ya kuizima. Haleluya.
Amina.
Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Sema ameni na mbingu zikusikie.
Amen.
Sema ameni na Yesu akubariki.
Amina.
Pigie Yesu makofi makubwa kabisa. Binti yangu pale, unaendeleaje tangu tumekuombelea? Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Tumbo.
Ulikuwa unasumbuliwa kwa namna gani hilo tumbo?
Lilikuwa linajaa, unakuwa unasikia uzito kama una mimba.
Ulikuwa unasikia kama ni mjamzito.
Ndio.
Hiyo hali ilikusumbua kwa muda gani?
Muda sana.
Muda sana.
Ndio.
Lakini ulipofika hapa tulipokuombelea, saa hizi unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri kabisa?
Ndio.
Manake ile hali ya kusikia mjamzito haipo kabisa kabisa.
Hamna tena.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ungepiga makofi makubwa, ungebarikiwa sana. Kama mnakumbuka hapa Janet, ibada ya Ijumaa ilikuwa ni vita.
Amina.
Sema ameni.
Amen.
Alikuwa anatapika sana hapa ibada ya Ijumaa, lakini Yesu amemfungua, Yesu amemponya kabisa. Sema amina kubwa kabisa.
Amina. Amina.
Hizi ndoto za kuota unakula vyakula unachukulia kawaida, unaota unakunywa soda, unakula nyama, unaona tu ni kawaida kawaida, lakini ulimwengu wa roho ni sumu zinaingia ndani yako. Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Ulimwengu wa roho ni nini? Ni sumu zinaingia ndani yako. Au mwingine unakuta ndo anaota ndoto anazini na majini mahaba. Unapozini na majini mahaba, yale majini elewa kabisa na kupandikizia mbegu za majini. Haleluya. Zile mbegu za majini ndo hapo utaanza kuona sasa, unajisikia mjamzito, unaenda kupima.
Amina.
Si ulisema kuna wakati ulikuwa unaenda kupima hospitali?
Ndio.
Ulikuwa unaenda kupima ukiwa unajihisi kama ni mjamzito au namna gani?
Nilikuwa najihisi kama mjamzito.
Lakini ukienda kupima unapewa majibu gani?
Sina mimba.
Unaambiwa una mimba.
Sina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hebu niambie, mtu anajihisi yeye ni mjamzito, lakini kwa namna ya ajabu akienda kupima anaambiwa hana mimba yoyote. Ni kitu gani hicho? Ulimwengu wa roho ni roho za majini. Haleluya. Ni mimba za majini ambazo zilikuwa zinamsumbua.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Nenda ukakae binti yangu na Mungu akubariki. Unaandika somo, utaandika somo lina amen, wizara ya malaika. Haleluya.
Amen.
Somo linalosema wizara ya malaika, wizara ya malaika. Mbinguni kuna wizara ya malaika. Mungu alipokuwa amemuumba, alipokuwa anaumba wanadamu, Mungu alipokuwa ameumba, ameni, anaumba wanadamu. Sema ameni. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema ameni na Yesu akubariki. Mbinguni kuna wizara ya malaika. Mungu kabla hajaumba kitu chochote, kabla hajaumba dunia, hajaumba wanyama, hajamuumba mwanadamu, alitangulia kwanza kumuumba malaika. Na malaika yeye hakuumbwa kwa udongo. Malaika aliumbwa kwa moto. Haleluya, haleluya.
Amina.
Malaika aliumbwa kwa nini? Kwa moto. Malaika aliumbwa kwa moto. Na ndio maana ulipofika muda Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomuumba Adam, Mungu akamfuata Shetani, akamwambia Shetani, unaona mkakati niliouanzisha? Nimeanzisha mkakati wa kumuumba mwanadamu. Shetani kuna jambo la dhihaka lilifanya. Sema ameni.
Amen.
Akafanya jambo la dhihaka, akamwambia Mungu, hata kama umemuumba mwanadamu hauwezi ukanifananisha naye mwanadamu. Mimi hapo uliniumba kwa moto. Mimi hapo uliniumba kwa moto, mwanadamu umemuumba kwa udongo. Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa hii wizara ya malaika niseme labda pengine ndiyo chanzo pia cha machafuko ya dunia.
Amen.
Ni chanzo cha machafuko ya dunia. Kwa namna gani? Mungu alipokuwa ameumba wizara Ya malaika. Kulikuwa kuna malaika wengi sana watakatifu. Mfumo huu tunaouona wa vyama vingi, kila kitu kinaanzia ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mkakati uliokuaga zamani Nyerere alikuwa anaongoza nchi kwa mfumo gani? Mfumo wa ujamaa, sio? Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mfumo wa ujamaa huo ndio mfumo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mfumo wa Mungu ni wa serikali moja. Sasa mbinguni kukaingiwa na unajisi. Shetani akaingiwa na roho ya usaliti. Shetani akaingiwa na roho ya uasi, kwa roho ya kupenda madaraka. Akaingiwa na roho ya uasi, kwa roho ya kupenda mamlaka kubwa. Akaanza kuwashawishi malaika waisaliti serikali tukufu ya Mungu. Sema ameni.
Amen.
Sema ameni kubwa kabisa.
Amina.
Akaanza mkakati. Mungu ana wizara ya malaika watakatifu wanaotawala. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu ana wizara ya malaika wanaotawala au malaika wanatawala ulimwengu wa roho. Sasa kilichokuwa kimetokea, shetani alipoingiwa na roho ya uasi, alipoingiwa na roho ya ukengeufu ndani yake, kuna mambo yakaanza kuharibika pale. Kuna vitu vibaya vikaanza kutokea pale. Haleluya. Sema ameni kubwa na Yesu akubariki.
Amina. Amen.
Kuna mambo mabaya yakaanza kutokea shetani alipoingiwa na roho ya uasi. Shetani alikuwa ni malaika wa Mungu aliyependwa sana na Mungu. Tusome kitabu cha Ezekieli pale. Kitabu cha Ezekieli 18, I mean Ezekieli 28 mstari wa 13. Ezekieli 28 pale wa 13 hadi 19. Maandiko matakatifu, Ezekieli 28 pale, Ezekieli 28:13. Maandiko yanasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Hebu sema kifuniko chako.
Kifuniko chako.
Tamka kanisa zima, sema kifuniko chako.
Kifuniko chako.
Akiki, hebu sema ya akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yapsi na kazi yote ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Hakiki na yakuti, manjano na almasi na sheha ya
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko kati ya mawe na moto, kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hebu sema uovu ulipoonekana ndani yako.
uo ulipoonekana ndani yako.
Hapa anasema kwa wingi wa uchuuzi wako, kwa wingi wa uchuuzi. Neno uchuuzi linatafsiriwa kama kufanya biashara, mfanya biashara mdogo mdogo anayetaka faida kubwa, ndio maana ya uchuuzi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana yake neno mfanya biashara mdogo mdogo ukisema mchuuzi ni sawa kabisa. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo mstari wa 16 anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi afunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Ya mwangaza wako nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako, nami nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Machoni pa watu wote wakutazamao. Mstari wa 19 unasema, wote wakujao kati ya kabila za watu watakustaajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ninachotaka akili yako ijiconnect na mimi, mawazo yako yajiconnect na mimi, usitoke nje ya hilo. Sema amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Usimwangalie kameramani wangu, kameramani naye ile nguo aliyovaa amependeza kweli kweli. Niangalie mimi. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Jiconnect na mimi ili upate baraka na mafanikio.
Amina.
Sasa haya maandiko yanamuongelea habari ya shetani. Hebu sema shetani.
Shetani.
Shetani alikuwa ni malaika mkubwa sana mbinguni. Shetani alikuwa ni malaika ambaye ana kibali kikubwa. Alikuwa ana uwezo wa kuwaongoza mpaka malaika wengine na wakamtii. Ana uwezo wa kuwatuma malaika nenda sehemu fulani na wakatii kwa sauti aliyokuwa nayo. Aliinuliwa juu. Shetani kitengo chake kikubwa ilikuwa ni malaika wa sifa. Napoongelea habari ya wizara ya malaika, shetani alikuwa ni malaika nini? Wa sifa. Hebu sema sifa.
Sifa.
Alikuwa ni malaika wa kusifu, ni mwimba, uwezo wa kuimba. Kama hapa akianza kuimba ana uwezo wa kutoa sauti zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja. Kuna sauti umo umo bezi, kuna sauti umo umo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yaani alikuwa akianza kumsifia Mungu matendo yake makuu, Mungu anafurahi. Akianza kumtukuza Mungu mpaka mbingu zinatetemeka. Shetani alikuwa na nguvu kubwa sana. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa hapo alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer manake ni nyota ya alfajiri, ni nyota ya asubuhi. Lucifer, malaika Lucifer alikuwa akianza kuimba mbingu zinatetemeka. Akianza kuimba mbingu inatikisika. Anamsifia Mungu kwa matendo yake makuu, anamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu. Mungu alimpenda. Moja ya kitu Mungu anapenda ni sifa. Haleluya. Hebu sema sifa.
Amina. Sifa.
Utukufu na heshima na sifa vyote ni vya Mungu. Mungu anapenda kusifiwa. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana shetani alipata kibali kikubwa kwa sababu alikuwa anajua kumsifu Mungu. Anajua kumsifia Mungu, nguvu ya sifa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa alipokuwa anasifu aliinuliwa juu. Maandiko anasema alikuwa anaketi patakatifu pa Mungu kwenye mlima mtakatifu, yakuti samawi, manjano, zabarajadi safi, almasi, yote haya ni mawe ya thamani. Unajua mbinguni hakujapambwa na sijui matofali, sijui mabloko, mbinguni kumepambwa na dhahabu.
Amina.
Mbinguni kumepambwa na mawe ya thamani. Hapa anapoongelea yakuti samawi, manjano, zabarajadi safi, yote hivyo ni vitu vya thamani. Vyote hivyo ni vitu vya thamani ambavyo kule mbinguni vimepambwa. Sasa huyu shetani aliinuliwa. Alipoinuliwa alikuwa na kipawa cha kumsifu Mungu, ana kipawa cha kumtukuza Mungu, alikaa karibu na Mungu sana. Alikuwa akianza kuimba anatoa sauti hata zaidi ya 1000. Na ndio maana alipoasi shetani, saizi nguvu kubwa inayotawala duniani ni uimbaji, sio jamani?
Amina.
Ukiangalia waimbaji wakubwa duniani ni waimbaji wanaoimba nyimbo za kidunia, nyimbo za mapenzi. Utasikia we mzuri, sijui I love you baby baby, sweet sweet, sijui nini. We angalia wote hao, nguvu kubwa wanaipata kwa shetani babao. Haleluya, haleluya.
Amina.
Angalia masuperstar maarufu hapa Tanzania ni waimbaji wa nyimbo za kidunia, waimbaji wa manyimbo ya Bongo Flava. Angalia, fuatilia kwa kina, wanapatia wapi nguvu? Wengi unakuta wanaenda kwa waganga. Akienda kwa mganga, mganga anampa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wengine wanajiunga Freemason, wanapewa maelekezo ili mtu maarufu, ili uwe mtu maarufu uwe na kibali, fanya hivi, fanya hivi. Yaani wanachukua nguvu kwa babao shetani, kwa sababu hicho ndio kilikuwa kipawa chake. Hiyo ndio ilikuwa kalama yake. Sasa Ukisha kuwa mwimbaji ili usikike, ili uwe maarufu, manake lazima uende. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio hapo unakuta vijana wakishatoa makafara sasa, unakuta wanawika sasa. Fuatilia safari hata vinyimbo vyenyewe, unakuta kinyimbo kina dakika 3, lakini hakina hata maana huko ndani. Fuatilia hiyo nguvu, unakuta vijana muda wote wanaisikiliza. Kuna nyimbo zingine za mapenzi mpaka vijana wanajiua. Unakuta anasikiliza ule wimbo, akiangalia jinsi alivyoachwa na ule wimbo unamsukuma kabisa akajiue, akajinyonge. Haleluya, haleluya. Wewe unadhani ni nguvu ya kawaida ipo kwenye huo wimbo?
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ulimwengu wa roho wanachukua nguvu kwa babao Lucifer. Wanachukua nguvu ya uimbaji kwa babao kwa sababu alikuwepo ni mwimbaji. Ana sauti ya kuimba, ana mamlaka ya kuimba, ana kibali cha kuimba. Haleluya. Na ndio maana hata pale bustani ya Edeni, wewe unadhani Eva alikuwa kwa kuandaliwa kwamba bana ujiandae, kuna jamaa anaitwa Shetani ameasi kutoka mbinguni, kuwa makini naye. Alitahadharishwa kabisa na aliambiwa, na Eva alijipanga. Eva yeye alikuwa anajua Shetani atakapokuja atakuja tu, ni mwanadamu anatembea, atakuja tu, ni mtu wa kawaida. Lakini Shetani akaja kwa umbile la nyoka. Kilichomshangaza sana Eva sio nyoka, haleluya, kwa sababu nyoka alikuwepo pale Edeni. Kilichomshangaza sio kama eti kulikuwa kuna nyoka, kulikuwa kuna machatu na nini, ila Eva kilichomshangaza ni ile sauti. Shetani alikuwa na sauti ya mvuto kwa sababu si mwimbaji. Alikuwa na uwezo wa kutoa sauti zaidi ya 1000. Akamfuata ati. Hiyo ati ni sauti ya kwanza. Hivi ndivyo alivyosema Mungu. Hiyo alivyosema Mungu sauti ya pili. Msile matunda, sauti ya tatu. Eva ndo akawa anashangaa, hii mbona sauti ya tofauti? Hata mme wangu hii sauti hana. Huyu jamaa huyu mbona ana sauti nzuri nyororo hivi? Ndo hapo Eva akashawishika. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa mpaka ikapelekea dunia ikaenda katika anguko. Sasa shetani alipoasi, akuasi yeye peke yake, aliasi na malaika wengine, aliasi na malaika wengine. Nao malaika alioasi nao ndio akawa analeta matokeo mabaya sana hapa duniani na mambo kadha wa kadha. Naomba niulize, kila mtu hapa niambie malaika anayemfahamu. Unamfahamu malaika gani? Kwa malaika. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 7. Nianzie pale, halafu sasa nikupe maelekezo ambayo Yesu amenipa ili ufahamu wizara za malaika na jinsi ya kuzitumia. Kitabu cha Ufunuo Yohana 12 mstari wa 7. Maandiko matakatifu anasema, mstari wa 7 hadi wa 12. Kulikuwako na vita mbinguni, malaika, kulikuwako na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Hebu sema hawakushinda.
Hawakushinda.
Tamka kanisa zima, sema hawakushinda.
Hawakushinda.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema kwa damu ya mwanakondoo, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kwa damu ya mwanakondoo.
Na kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaa humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Hapa na Mikaeli akapigana na yule joka. Alipopigana naye yule joka anaitwa Ibilisi na Shetani, akatupwa duniani. Haleluya, haleluya. Sasa alipotupwa, Akatupwa na wenzake. Ndio maana maandiko hapa anasema na sehemu yao hapakuonekana tena mbinguni. Shetani kabla ya uasi alikuwa na jina lake la utukufu akiitwa Lucifer. Lucifer maana yake ni nyota ya alfajiri. Maana ya jina shetani, shetani limetokana na neno la Kiebrania likiwa na maana ya mpinzani. Hebu sema mpinzani. Tafsiri ya neno shetani usilitafsiri kwamba ni shetani ndio, tafsiri kwa Kiebrania ndio ni shetani. Ila kwa Kiswahili fasaha huitwa mpinzani au adui. Maana akaitwa shetani au mpinzani kwa sababu ya uasi, akaingiwa na roho ya ukengeufu, akataka madaraka. Lengo lake alitaka apindue serikali ya Mungu. Alitaka apindue serikali. Nyinyi hapa hamtawali vizuri. Nyinyi hapa mnadhulumiwa haki zenu. Mimi nitakapopindua serikali ya Mungu, nitakapokuja kuwa ndiyo Mungu wenu, mtawala wenu, kuna mambo nitawafanyia pale. Haleluya, haleluya. Maanake akawa ni mpinzani. Sasa malaika wengine aliyokuwa ameshuka nao, haya ndio majina malaika walioasi pamoja na shetani. Malaika walioasi. Unajua kuna wizara mbalimbali, sio jamani? Hata katika nchi kuna wizara ya elimu, si ndio? Kuna wizara ya nini? Wizara ya fedha, wizara ya nini? Wizara si ziko nyingi sana. Haleluya, haleluya. Sasa hizi ni wizara pia mbinguni nako kuna wizara ya malaika. Tunapoongelea malaika Mikael ni wizara. Ni nini? Ni wizara. Tunapoongelea Gabriel ni wizara. Manake Mikael ni wizara ya malaika ambaye ni mjumbe. Hebu sema mjumbe. Yeye ni mjumbe, wizara ya malaika wajumbe wanaotumwa kwako. Kuna wakati unakuta ukilala unaota ndoto. Unaota ndoto inayohusu kesho yako au inayohusu hatima yako, manake kuna mjumbe ametumwa. Kuna ametumwa. Hiyo ni wizara ya malaika Gabriel. Kuna wizara ya malaika Mikael. Hiyo wizara ya Mikael ni wizara ya malaika wa vita. Hebu sema vita. Huyo malaika yeye akija anaga sala ya toba. Yaani yeye akija kwa adui yako hata angepiga magoti akulambe miguu bana, yaishe tusameheane. Yaani akisha shushwa huyo malaika Mikael, yeye ni kuua tu. Haleluya, haleluya. Wala hana muda sijui achukue mateka, sijui apeleke, sijui atahukumiwa kesho. Akisha shuka hapo ni vita, kuua na kuangamiza kabisa. Hiyo ni wizara ya malaika Mikael. Sasa kuna wizara zingine ambazo Mungu aliziunda ambazo shetani akazishawishi ziasi pamoja naye. Wizara ya kwanza ni ya malaika Balakiujaeli. Balakiujaeli huyu ni malaika. Haleluya, haleluya. Balakiujaeli, hebu sema Balakiujaeli. Haleluya, haleluya. Naona hapo kidogo wajing'ate ulimi wa nyota. Hebu sema utabiri wa nyota.
Utabiri wa nyota.
Leo unakuta hata maredioni unakuta kuna waganga wanajifanya wanatabiri nyota. Shangaa nakwambia, naona una nyota ya punda. Una nyota, naona una nyota ya nge. Una nyota ya sijui ya farasi. Humu redioni humu mna mambo humu. Sasa mjukuu wangu uje nikusafishe, uje kilingeni nikuoshe vizuri sana. Nyota yako ni ya punda wewe, hakuna kinachofanikiwa. Unajua kabisa hapa kuna malaika la Kiujaeli hapa anayemtumikisha huyo jamaa huyo. Haleluya, haleluya. Sasa huyu malaika Balakiujaeli yeye alikuwa anawafundisha watu utabiri wa nyota. Awalipoasi sasa wakaanza kuwafundisha watu utabiri wa nyota, kuwatabiria watu mambo kwamba wewe ukiona hii dalili hii, unakuta mwingine anakuuliza umezaliwa mwezi gani? Ukimwambia mwezi fulani, anajua huyu amezaliwa mwezi fulani, atakuwa na mafanikio fulani. Unamuuliza wewe umezaliwa mwaka gani, siku gani, wanajua pale, wanatathminisha kwa mifumo yao. Sasa hii yote elimu hii wamepewa na huyu malaika aliyeasi mbinguni. Huyu malaika Balakiujaeli, yeye alikuwa anawafundisha watu unajimu. Hebu sema unajimu. Tunapoongelea unajimu ni ubashiri wa nyota.
Unaji, mtu anakubashiria. Au unakuta unaenda kwa mganga, mganga anakwambia hebu nipe mkono, afanye hivi. Akiangalia hapa anakwambia hamna nyota hapa, nyota imeibiwa. Anachokifanya pale anafanya unajimu. Haleluya, haleluya. Anafanya nini? Unajimu. Neno unajimu tafsiri yake ni ubashiri wa nyota au utabiri wa nyota. Anakutabiria. Anakutabiria pale. Sasa hii elimu hii sio kama wamezaliwa nayo automatic kutoka mbinguni. Kuna malaika waliokuwa wameasi wakaanza kuwafundisha wanadamu. Hasa huyu malaika Barakiujaili alikuwa anawafundisha wanadamu utabiri wa nyota. Huyu Almaros aliwafundisha wanadamu uchawi. Hebu sema uchawi. Aliwafundisha wanadamu mambo ya uchawi, yaani kutegua uchawi. Huyu malaika, kuna malaika mwingine alikuwa anaitwa Shemuyaza. Hebu sema Shemuyaza. Huyu Shemuyaza yeye akawa anafundisha malaika wanadamu mambo ya kuroga. Haleluya, haleluya. Yaani yeye anaroga, anafundisha wanadamu kuroga. Bana, ili umloge huyo Fatuma bin Mwajuma, utachukua miti shamba, utachukua mpera na mparachichi, utachanganya, utachukua na kitambaa cheusi, utaandika majina yake matatu, alafu pale utafunga vizuri. Utachukua na majivu ya paka uliyemchoma moto ageuke majivu, yale majivu ya paka yale utayachukua, utayaweka kwenye yale majina ya unayetaka afe. Alafu sasa yale majina sasa utayachukua, utayapeleka nyumbani kwako. Kila usiku utakuwa unaamka usiku wa manane unatamka Fatuma bin Mwajuma Mwampondele akate moto afe kabisa, ananionea usuda, ameiba mme wangu afe. Sasa hii elimu inatoka kwa huyu malaika. Haleluya, haleluya. Huyu malaika anaitwa nani? Anaitwa Shemuyasa. Aliwafundisha wanadamu namna ya kuroga, mambo ya ushirikina. Kwa sababu gani? Malaika waliumbwa kwa moto, wana upeo mkubwa. Sasa wakaanza kuwafundisha wanadamu walioumbwa kwa udongo haya mambo ya uchawi, namna kufunga nyota za watu, kufunga watu. Na sio kama walikuwa havitokei, vilikuwa vinatokea, kwa sababu dunia ikawa imechafuka, sasa hakuna maelewano. Haleluya. Na ndio maana huyu malaika mwingine yeye huyu anaitwa Almamos. Almaros, yeye akawafundisha wanadamu sasa kutegua. Mwingine anatega, mwingine anategua. Sasa huyu Fatuma bin Mwajuma akishaona naye ameshalogwa sasa, majina yake ameshapikwa pale ili afe, yeye anaenda sasa kwa huyu malaika Almalosi. Eh bana, unitegulie bana, mambo yangu ni mabaya, umeniroga. Huyu hapa anatega, huyu hapa anategua. Haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sasa haya mambo hayapo kwenye hii Biblia, lakini unajua Bible hii vitu vingi sana vimetolewa kwenye hii Biblia. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hii Biblia ni kitabu, sio kama imeshushwa kutoka mbinguni. Hichi ni nini? Ni kitabu ambacho watu walipangilia. Mathayo awe wapi, Yohana awe wapi, Ezekiel awe wapi. Ni kitabu waliandika wanadamu, ila waliovuviwa na Roho Mtakatifu, waliovuviwa na nguvu za Mungu. Sasa hichi ni kitabu. Kuna vitabu vingine humu havipo, vilitolewa wanadamu walipoona hichi hapa kitufai, hichi hapa tusiwape wanadamu, jamii wasione, vingine walivificha. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa napoongelea haya yote yanatoka kwenye Biblia, lakini sio kenye ulionayo. Hii hapo amechakachua. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hii Biblia imechakachuliwa sana hii. Humu kuna vitabu havimo, wamevitoa kwa maslahi yao. Na ndio maana ukisoma kuna kwenye Biblia wa Roma kuna vitabu vingine pale vimo, vitabu sijui wakina wa Mwakabayo, wakina Tobiti. Ni Biblia hiyo. Hivyo vitabu vimo, lakini humu havimo, wamevitoa. Kwa sababu gani hawaviamini? Hivi hapa tusiwape jamii. Unajua hii nchi, dunia hii inaendeshwa na watu wachache sana. Dunia ndio ambayo inaamua wewe usikilize nini, ufuatilie jambo gani, wanaamua dunia. Kuna wakati hata hivi vyombo vya habari, sijui TV, Star TV, Channel 10, wao wanakusanya taarifa za habari duniani, Tanzania, alafu wanachagua wakupe kitu gani. Vile vibaya vibaya hivyo unaweza ukachukua Yale mandazi uliounguliza ndio ukawapelekea wateja wale. Si watakukimbia. Sasa huyu anatuuzia vitu gani huyu? Vivyo hivyo na hizi media wanachagua vile vitu vitamu vitamu vizuri vizuri ndio wanakuwekea pale. Na wewe ndio unakaa unaangalia runinga. Mimi hakuna kitu ambacho ni mvivu kama kuangalia taarifa za habari. Sijui nifuatilie TBC, sijui sisemi kama usifuatilie sasa. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia zaidi mtandaoni. Haleluya. Mtandaoni ndio kuna matukio original. Yaani kule unakuta kijana toka chukua simu kama hapa, si unamuona hapa binti yangu anarekodi. Hichi ni kitu original kabisa, mtu anarekodi, hana mtu wa kumwambia hichi kipeleke. Yeye anakipeleka automatic. Kwa hiyo hata tukio likitokea mtaani wanalirusha hewani live pale. Ukishaona unajua hii hapa ndo original yake hii. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa watu wanaamua upate nini, usikilize nini, hata taarifa za habari. Taarifa za habari nazo wanachuja. Hii taarifa hii tuwapelekee wa Tanzania. Hii taarifa tusiwapelekee kwa Enoko maandiko anasema alikuwepo ni mtu ambaye aliishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ikafika tu ile jamaa akufa. Akufa Enoko. Alitwaliwa na Mungu kwa sababu ilifika hatua aliishi na Mungu maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu akamtwaa, akamchukua, akaondoka naye. Sasa huyu Enoko alichukuliwa, alionyeshwa maono ya mbinguni. Sasa watu walipokaa wakaona hichi kitabu tusikiweke, hichi hakifai, tusikiweke. Wakakitoa tu kwa maslahi yao na kwa manufaa yao. Na ndio maana jamani, tunapoasa mnunue Biblia mapema. Hata hii mna tunaosema imechakachuliwa inaendelea kuchakachuliwa zaidi. Tunapoambia mnunue Biblia mapema, kuna vitu kwenye Biblia humu vinatolewa. Sasa hizi utaanza kuona hata kwenye Biblia kuna baadhi ya silabi unakuta hazipo kwenye hizi Biblia hizi. Matoleo mapya yanayotoka, kuna baadhi ya vitu wanavitoa huko. Wanavitoa kwa sababu wanachotaka kupotosha umma au kupotosha jamii. Hata tunapoelekeza kwamba mnunue Biblia jamani, hii Biblia kila siku inapanda bei. Hii hapa kila siku inapanda bei, haikamatiki. Sema amen. Kama una uwezo wa kununua simu ya 150,000, ya 500,000, ya milioni, unashindaje kununua Biblia ya 40,000? Unashindaje kununua Biblia ya 60,000? Unaona kazi kununua Bible? Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Biblia kila siku zinapoenda zinazidi kupanda bei. Mwingine ndo anakwambia mimi natumia smartphone, kwa hiyo Biblia ni umo umo, nasomea umo umo. Nani kakwambia? Kuna utofauti mkubwa wa kuwa na Biblia hii hapa na kuwa na Biblia kwenye simu. Mtu aliyekuwa na Biblia hii anasoma na kuwa serious. Ila ukiwa unatumia Biblia kwenye simu, tunakwambia soma Mathayo, kusema hata tutakuwa nasoma, unakuta pale ukiwa unasoma kuna ka message juu kameingia, kameandikwa habari. Sasa wewe pale huwezi kukaacha, utamchungulia tu mchungaji, utaona yuko busy, yaani nimjibu chap. Safi, niambie. Unaendelea kusoma pale. Poa, mzima, unamchungulia mchungaji. Mzima. Yeye anadhani kwamba anasoma pale, kumbe shetani ameshamhamisha, anaanza kuchati. Nataka nije nikusalimie, message haraka, na anajifanya anaonyesha tu Biblia pale. Teknolojia hizi zinatupoteza sana. Haleluya, haleluya. Sema amen kubwa kabisa. Sasa nataka nije nikutembelee sana. Yaani anahama kabisa, anatoka kwenye ibada, anajikuta anachat. Unajua sasa hizi uzurulaji sio mpaka utembee mtaani. Uzurulaji sasa hizi ni pale tu ambapo unakuta umekaa umeweka bando, unazurura Facebook, unazurura Instagram, unazurura TikTok, unazurura YouTube. Ni uzururaji huo nao. Umekaa tu nyumbani lakini unazurura kweli kweli. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Kwa Biblia ni ya muhimu sana ukawa nayo na Mungu akusaidie. Sasa huyu malaika wakina hao malaika kina Almarosi, wakina Barakiujaeli, wakina Ezekieli, na hawa sasa huyu jamaa anaitwa huyu malaika mwingine anaitwa Ezekiel. Huyu malaika Ezekieli yeye aliwafundisha wanadamu ujuzi wa mawingu. Hebu sema ujuzi wa mawingu. Hebu sema ujuzi wa mawingu. Huyu Ezekiel aliwafundisha wanadamu ujuzi wa mawingu, yaani kutabiri nyakati zinazokuja na nyakati mbalimbali angani. Saa hizi unakuta mtu anaangalia tu juu, mvua inakuja baadaye. Akiangalia tu, mvua saa hizi haitakuwepo tena. Unajiuliza ni nini? Ni elimu walipewa na huyu malaika Ezekiel. Yeye alikuwa anafundisha kusoma alama za mawingu, kusoma alama za nyakati mawinguni, nyakati za mvua, nyakati za kifuku, nyakati za kiangazi. Wakawa wanapewa hiyo elimu na hawa malaika. Sema amen kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa huyo Ezekiel yeye aliwafundisha wanadamu utabiri wa nyota na nyakati mbalimbali. Sasa malaika mwingine anaitwa Alakieli. Hebu sema Alakieli. Huyu Alakieli yeye aliwafundisha ishara za dunia. Ishara za dunia. Alikuwa anawafundisha wanadamu ishara za dunia. Tunapoongelea ishara za dunia, akawa anawafundisha wanadamu hali ya dunia, matetemeko ya ardhi, dunia, anawafundisha ardhi ikiwa inapitia hali fulani unakuta ukame, hali fulani dunia ina ardhi ikiwa inapitia mifumo fulani hivi. Hasa huyu malaika yeye alikuwa na upeo huo wa kuwafundisha wanadamu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kuna huyu malaika mwingine anaitwa Shamsieli. Huyu Shamsieli yeye aliwafundisha ishara za jua wanadamu, ishara za jua, nyakati za jua alikuwa anawafundisha ishara za jua, nyakati za jua, kwamba hili jua litatoweka jioni, hili jua litatoweka mida fulani. Ndio maana leo unaona wanadamu wana hizo nyakati, huo upeo ni hao malaika walioasi wakaanza kuwafundisha wanadamu. Kuna hao malaika mwingine anaitwa Salieli. Salieli yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni malaika ambaye anawafundisha watu alama za mwezi, alama za mwezi na alama za jua. Yes, Salieli alikuwa na uwezo wa kuangalia kwamba saizi huu mwezi ukiwa mwekundu unaashiria nini, mwezi ukiwa mweupe sana unaashiria nini, mwezi ukiwa sijui una alama gani. Yaani yeye alikuwa ana uwezo huo. Huyo malaika alikuwa anawafundisha wanadamu hizo alama za nyakati. Sasa hawa malaika walipoasi, walipotupwa duniani, wakaanza kuoa. Haleluya, haleluya. Walipokuwa wanaoa, walikuwa wanachukua mabinti za wanadamu ili hali wao ni malaika. Kwa wakaanza kuzaa wanadamu ambao wamechanganyikana, mbegu ya Mungu na mbegu ya mwanadamu, mbegu ya malaika na mbegu ya mwanadamu. Walipokuwa wanachanganyikana pale, wanadamu waliokuwa wanazaliwa, watoto waliokuwa wanazaliwa walikuwa sio watoto wa kawaida, walikuwa ni watoto ambao ni wanefili. Ndio maana kwenye Biblia kuna maandiko yanaongelea habari ya wanefili au manefili, majitu. Neno manefili manake majitu, majitu makubwa. Sema amina. Yalikuwa ni majitu makubwa, unakuta yameenda juu, unayaangalia hivi. Sasa yale majitu mbegu zao zilitokana na baba zao ambao walikuwa ni malaika waliokuwa watakatifu mbinguni. Walipoasi sasa ndipo Mungu akawatupa, kwa sababu roho za baba zao walikuwa wamezilisi wao. Hao manefili walikuwa hawaoni ajabu kuua, walikuwa nyama za watu, walikuwa hawaoni ajabu kufanya machukizo mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu akamwambia Nuhu, jitengenezee safina. Haleluya, haleluya. Nyakati hizo Nuhu peke yake ndiye ambaye alikuwa ni mbegu original ya mwanadamu. Alikuwa sasa ndio maana safina, nataka niangamize dunia, nataka niangamize hii mbegu ya uzao wa manefili, wa majitu. Ndio chanzo na ndio mkakati wa Mungu ulipoanzia kwa ajili ya kuangamiza dunia yote, kuua hizo roho za wanefili duniani. Ndio, lakini kulikuwa kuna mbegu hautayapata. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hautayapata, hayapo hata tone hautapata. Wameficha ukweli ili usijue asili yako wewe ni ipi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Unajua, ukijua asili yako unakopo ni mzalendo sana. Ukijua asili yako unakopo ni nini?
Ni mzalendo, unakuwa unajua namna ya kujisimamia. Kwa mfano leo Tanzania, nashukuru sana Rais Magufuli, Mungu ailaze pema roho yake huko. Sasa yeye alitoa tangazo, haleluya, kwamba hizi historia tunazosoma za wakoloni, sijui za Wajerumani, Wafaransa, zinatusaidia nini? Tuweke historia kwenye shule zetu ambazo zitakuwa zinasema historia za mababu zetu, historia za mababa zetu, ndio ambazo tuziweke tuzisome. Ukizisoma hizo zinakujengea wewe uzalendo, haleluya. Unakuwa mzalendo na taifa lako. Alikuwa na macho ya kuona mbali sana. Ndio maana mkakati watu wengi walitoa hivyo vitu ili kuficha ukweli. Sema amina kubwa kabisa. Hata Yesu mwenyewe hakuwepo ni mzungu. Yesu alikuwepo ni mtu mweusi. Alikuwepo ni mweusi ti kabisa. Ila sasa hivyo vitu wanavitoa, wazungu wanaiba, wanaona hichi hapa hichi ni cha kwetu. Kwa nini tumtukuze mwanadamu? Wana Yesu alikuwepo ni mweusi. Yesu amelelewa Afrika. Haleluya, haleluya. Yesu kakulia Afrika. Lakini vitu vyote wanaiba, wanachukua vyote. Tunapoongelea habari ya Misri, Misri iko Afrika. Haleluya. Yesu Mungu anamwambia Yusufu, mchukue mkeo nenda Misri. Nenda Misri, anamwambia nenda Afrika. Ni mweusi. Hata mwanadamu wa kwanza Adamu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Adamu mwenyewe hakuwa mzungu. Acheni kuangalia movie huko mnamuona Adamu alikuwa ni mweupe, Eva mweupe, sijui mzungu. Asili ya mwanadamu ni mbegu ya Afrika. Haleluya, haleluya. Aliyetangulia kuzaliwa kwanza ni mtu mweusi, ni Mwafrika ndio ambaye alitangulia kuzaliwa. Aliyetangulia kuumbwa ni mtu mweusi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini haya mambo wazungu hawezi kukupa, watakwambia kila kitu ni cha wazungu, kila kitu ni cha wazungu. Hakuna hiyo. Mwafrika ndiye ambaye ni mtu wa kwanza, ndo zikaja kutokea hizo mbegu zingine, wazungu, wa China na Wahindi, rangi mbalimbali zikaanza kutokea, lakini baba hao ni mtu mweusi, ni Mwafrika. Haleluya. Hata wazungu nao wakajaribu pia kufanya tafiti, wakazama sasa kisayansi kwamba tusibishane kishabiki. Kisayansi pia wakachunguza, wakatafiti, wakaja kung'amua kwamba kweli mwanadamu wa kwanza ni Mwafrika, mtu mweusi. Sema amina kubwa kabisa. Na ndio maana Mungu alimuumba mwanadamu kwa nini? Mungu alimuumba mwanadamu kwa nini? Alipomuumba kwa udongo, na wewe ukijiangalia wewe na udongo hamfanani, mnafanana? Si mnaona mnafanana rangi, sio?
Ndio.
Haleluya, haleluya. Wewe unaweza ukauchukua udongo ukaufananisha na mzungu, vitafanana kweli? Kwa sababu gani? Mwafrika ndio original, alifinyangwa na udongo. Na ndio maana ukiangalia rangi ya Mwafrika ni nyeusi na udongo pia ni mweusi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ungejipigia makofi kwa Uafrika ulionao. Na kushangaa wewe ambaye unajichukia kujiona mweusi ndio unaenda kununua mikorogo. Unanunua mikorogo ndio unajipodoa, unatamani rangi yote itoke. Afrika hii ngozi hii na sio ngozi feki. Haleluya. Ngozi original ya Mwafrika hakuna magonjwa yanaingia kirahisi. Hayapo, kwa sababu yeye ngozi yake ni original, ina kinga automatic.
Amina.
Sasa wewe ndo unatafuta mikorogo unajichubua mpaka rangi yako halisia inatoka kabisa, inabadilika. Haleluya, haleluya. Unakuja kuzaa katoto, ai, katoto keusi ti, kameenda kuchukua kopi yako original ile ambayo ulizaliwaga. Mbona mfanani rangi? Au unajua ni babu yake aliyemzaa mjomba wake yule ndio alikuwa mweusi. Wewe ndio ulikuwa mweusi. Umejibadilisha tu hapo unajifanya mzungu. Sema amina kubwa kabisa. Tukiangalia mikono yako imejaa sugu, imejaa sugu nyeusi ti. Unaangalia viboko hivi vyeusi, unaangalia vinini hivi vyeusi, ndio unakimbilia unavaa mashela marefu kama mtumishi mtakatifu, kumbe unaficha yale mabaka mabaka meusi meusi. Haleluya, haleluya. Mtu mbona muda wote anavaa nguo ndefu mpaka humu, kumbe ile sasa rangi nyeupe sasa inachanganyikana na nyeusi, sasa anaificha aibu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Angalia watu wanaojichubua hata ngozi zao wanaziharibu, akigongwa na kitu chochote kiwe chepesi au kizito, ili alama ifutiki.
Kovu lile halifi, aliondoke, linabaki milele. Mtu ambaye anajichubua hata akipata alama yoyote, hata ukichanika, bahati mbaya ukienda hospitalini kushonwa haitawezekana, kwa sababu ile sindano inaposhona haiwezi, kwa sababu ile ngozi umeiharibu, umepoteza kinga ya mwili wako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Sasa ni lazima ujivunie na rangi yako ulionayo, ni lazima ujivunie na weusi ulionao. Haleluya. Sasa mwingine ukimuuliza hapa, wewe unatamani ukaishi wapi? Mimi natamani nikaishi Ulaya kwa wazungu. Umeenda tu Ulaya hapo mara moja tu, umeenda kukaa mwaka mmoja, muda wote umerudi hapo, umejua Kiingereza unatuongelesha Kizungu muda wote. Fia fia, I don't know, of course, bla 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 bla. Wewe si unatokea Uchagani kule unaongea Kichaga. I don't know, you know me, you know me, man touch me, don't touch. Zinatokea wapi hizo? Mwaka tu touch touch. No touch. I say hey, hey. Sema amina kubwa kabisa. Jivunie na Uafrika wako ulionao wewe. Ringa na weusi wako ulionao. Wewe ndio mwanadamu wa kwanza. Na ndio maana moja ya kitu ambacho mzungu anapambana nacho sana ni kuzuia mwanadamu ambaye ni Mwafrika asiongezeke duniani. Wanapambana sana kuzuia wanadamu Afrika wasiongezeke, kwa sababu wanajua hawa watu wakiongezeka, hawa wakija kutawala dunia ni watu hatari. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na ndio maana leo mnaletewa vitu vya ajabu ajabu watu wa Afrika, mara mnaletewa sijui uzazi wa mpango. Nani kakwambia uzazi wa mpango? Maandiko yanasema zaeni mkaongezeke. Nikamwambia, katoto tu kamoja kananitosha. Sitaki kabisa kuzaa ovyo ovyo, uzazi wa mpango. Mpango gani? Mpango wa kizungu, wa mpango wa kishetani. Wazungu wamekuletea uzazi wa mpango, wanataka msiongezeke, wanataka msizaliane. Hapo hata ameni wote watanisaliti hapo, kwa sababu sema amina kubwa kabisa. Ni lazima uelewe ni mikakati ya wazungu wanakuletea uzazi wa mpango, mara sijui unakuja unaambiwa mpaka wakaleta ugonjwa wa ukimwi. Unajua ugonjwa wa ukimwi una madhara sana kwa mtu mweusi. Haleluya, haleluya. Walikuwa wanaangalia kasi ya Waafrika kuzaliana ni kubwa, inaenda kwa kasi sana, wakawatengenezea virusi. Haleluya. Hivyo virusi wakatengeneza. Wewe jiulize kwa nini hivi virusi vya ukimwi vinaenda sana kwa njia ya damu. Kwa njia ya damu unakuta watu wakijamiiana tu pale ndio unakuta wanapata virusi vya ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni virusi maalum vilitengenezwa ili Waafrika waogope hata kuzaliana. Bana, sije nikapata ukimwi, sitaki kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa hizo zote ni mbinu za wazungu walitengeneza ili kuua uzao wa Mwafrika, kwa sababu wanajua wazi kwamba hao Afrika wakishazaana, wakishakuwa wengi, watatutawala, wataitawala dunia. Na ndio kitu ambacho wazungu hawataki. Sema amina. Sasa hizi zote ni mbinu wanazitumia, mara magonjwa ukimwi, ili mradi Afrika wasizaliane, mara wanakuja uzazi wa mpango, sijui uzazi wa mpango. Zote hizo ni mbinu kumzuia Mwafrika wasizaliane. Mara wanakuja tena saizi wanakuja na slogan ya haki sawa. Haleluya, haleluya. Mwanamke na mwanaume wote ni sawa. Haki sawa, mngeumbwa pamoja. Ungefinyangwa wewe na angefinyangwa na mwanaume. Haleluya. Maandiko yanasema mwanamke ametokea kwa mwanaume, ametokea kwenye ubavu wa mwanaume, maanake hakuna haki sawa hapo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Maana saizi wanakuja, zote hizo ni vyote wanakusukumia wewe Mwafrika. Wanakuja saizi wanakuambia saizi unajua haki sawa, uhuru wa kila kitu, mwanamke kuwa mwanamke mwenzio ni sawa, mwanaume kuwa mwanaume mwenzio ni sawa. Na unachukulia ni sawa kabisa dunia saizi mambo za yote hiyo wanamuinda mtu mweusi asizaliane na asiongezeke. Sasa ukiwa mwanamke mwenzio mtazaa, ukiwa mwanaume mwenzio mtazaa. Yote hiyo ni mikakati wanaileta na Waafrika wanaipokea. Wanakwambia ukitaka msaada katika mashirika yetu ya kifedha Tanzania, lazima mkubali kuruhusu mambo ya ushoga, lazima mkubali kuruhusu mambo ya haki sawa. Yaani mtu hata akiamua aoe mbwa, wewe bariki.
Sema amina kubwa kabisa. Saizi yako baadhi ya makanisa huko Ulaya yanaruhusu mpaka kubariki ndoa za jinsia moja, wanazibariki kabisa bila shida. Sio kwenye hii madhabahu. Sema amina kubwa kabisa. Sio Tanzania. Hatukubali ushoga na tutapingana nao mpaka mwisho.
Amen.
Sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani wenyewe. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sasa hizi zote ni mbinu ambazo wanazitumia ili kuua Uafrika.
Amen.
Kuua Afrika kwa sababu gani? Wanaonea wivu. Unajua mzungu hata akiwa baharini, wanaenda baharini, unakuta akienda pale baharini bichi, akishaogelea anaenda kulala pale chini kwenye ule mchanga. Haleluya. Akilala chini kwenye ule mchanga, lile tumbo lake linabadilika fulani, linakopo na weusi weusi. Sema amina. Wakiuona ule weusi weusi, wazungu wanapenda, wanafurahi. Kwa sababu gani? Ngozi ya mtu mweusi ni kinga. Ngozi ya mtu mweusi ina kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Sasa wewe leo unachukia weusi wako, unachukia kabisa, Unachukia, we furahia. Basi tu ndo hivyo, haiwezekani. Lakini laiti wazungu wangesema wabadilishane wazungu na Waafrika, wazungu wangekimbilia kwetu. Ila sasa ndo hivyo, hawakwambii, wanabaki tu, ndo hivyo, maisha yako yanaenda hivyo hivyo. Sema amina kubwa kabisa. Wanapambana kila njia kuhakikisha mtu mweusi ainuki. Wanapambana kila njia kuhakikisha mtu mweusi hakui kabisa kiuchumi. Wakishaona mtu mweusi ana jina kubwa duniani, lazima atapambana kumzimisha, lazima. Ukiangalia watumishi, kuna mtumishi mmoja TP Joshua alitikisa sana dunia. TP Joshua alikuwa ni nabii ambaye akikanyaga nchi yoyote anaenda kupokelewa heshima ile ambayo anapokelewa maraisi, yeye anapokelewa kama nabii, anaheshimika, anapokelewa kama rais, mfano wa rais anapokelewa, lakini ni nabii. Sasa wazungu walipoona huyu jamaa na jina kubwa sana, wakatafuta tetesi, skendo mbaya ili kumtoa. Walipomtoa akamzushia maskendo mabaya machafu ya uongo. Jamaa alikuwa muuaji, mchawi, mbakaji, maskendo yote machafu walirusha BBC. BBC wakarusha, fai kabisa huyo jamaa. Kwa nini walirusha? Walirusha kwa sababu BBC inatawaliwa na wazungu. Wazungu hawataki kabisa vitu vizuri vitokee Afrika. Wakamchafua ili dunia imchukie TP Joshua. Wakaja hata masuperstar unaona walikuwaga kina Bob Marley, waliuawa huyu Bob Marley alikuwa ni tikisa sana dunia na nyimbo zake ambazo alikuwa anaimba. Alikuwa anatikisa, unaambiwa wazungu wakakaa tu, abanae, hebu mpelelezeni huyu jamaa mumuue. Chanzo cha Bob Marley ni kansa, sio? Alikufa kwa kansa. Hiyo kansa ilitengenezwa, unaambiwa kuna rafiki tu alienda pale, naombeni mumtulize mtoto. Kuna rafiki tu alienda pale kwa Bob Marley, alipoenda akampa tu kiatu. Alipompa kiatu, kumbe kwenye kile kiatu chini kuna kisindano pale. Kuna kisindano alipokanyaga, tulizeni mtoto huyo. Alipokanyaga kile kisindano, alipokanyaga kile kiatu na kuvaa, anasema alijisikia tu amechomwa kidogo tu chini ya mguu na kisindano fulani akapuuza. Kumbe kile kisindano kilikuwa kina sumu ya kansa. Kansa ikaenda ikaenda, jamaa akafa. Kwa sababu gani? Yote hiyo ni mikakati ya kuua nguvu ya Mwafrika duniani. Sema amina kubwa kabisa. Nimekuombea Mungu akupe kuinuka, kustawi sana kwa jina la Yesu. Sema nimekuombea Yesu akupe kibali kikubwa na ustawi sana kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako acha kujidharau. Mwambie tena jirani acha kujidharau. Malaika Gabriel, nataka niongelee sasa malaika, wizara ya malaika watakatifu, malaika waaminifu. Hawa ndio malaika watakatifu ambao mpaka leo wapo na wanatenda kazi kwa uaminifu katika wizara ya Mungu au katika serikali ya Mungu. Malaika Gabriel ni malaika ambaye anatumika katika wizara ya maombi na ujumbe. Malaika Gabriel yeye ni mjumbe wa Mungu. Hebu sema mjumbe wa Mungu. Sema tena mjumbe wa Mungu. Huyu mjumbe wa Mungu unaweza kumuita. Namwambia Mungu, ninaomba mtume malaika wako Gabrieli ashuke aniletee ujumbe juu ya familia yangu. Naona familia yangu imekosa mwelekeo, nahitaji dira ya maisha.
Ukimwomba Mungu ashuke, anamtuma malaika Gabriel, malaika wa ujumbe. Sema amina kubwa kabisa. Huyu malaika yeye sio mpiganaji. Yeye akija kwako haji kupigana, yeye amebeba ujumbe. Hebu sema ujumbe. Ujumbe ambao unahusu maisha yako. Kitabu cha Danieli pale tusome Danieli 10:11. Danieli 10:11. Tashuka nayo pale. Maandiko yanasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Hebu sema maneno yako yalisikiwa. Hapa anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama huyo Mikaeli. Hebu sema Mikaeli. Hapa anasema huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayokupata, yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Sasa huyu malaika Gabriel yeye ni wizara ya ujumbe au ya habari. Huyu malaika Gabriel yeye ni mwana maombi lakini ni mjumbe. Haleluya, haleluya. Yeye anasimama sana katika maombi mbele za Mungu. Inasadikika pia kwamba hata Adam na Eva walipotenda dhambi, walipovunja amri za Mungu, Mungu hakutoa hukumu hapo hapo. Sijui unaona pale maandiko yanasema utazaa kwa uchungu, utakula kwa jasho. Mungu alipoona mwanadamu ametenda dhambi pale, amevunja maagizo yake, Mungu akarudi kwenye kiti chake cha enzi. Aliporudi kwenye kiti chake cha enzi, yule malaika Gabriel akapiga magoti, akaanza kuwaombea wanadamu toba. Kaanza kuwaombea toba malaika Gabriel, kuwatubia wanadamu dhambi zao, kwamba Mungu achilia rehema, warehemu wamekosa, warehemu wasamehe. Ilipita awamu pale, hukumu haikutolewa tu hapo kwa hapo. Yule Gabriel alipoomba sana toba, ndo Mungu akaja kutoa hii hukumu. Sema amina. Ni hukumu nyepesi sana. Kwa sababu gani? Inasadikika maombi ya Gabriel yalipunguza au yalitoa ile hasira ya Mungu aliyokuwa ameipanga. Unadhani Mungu alikuwa ana uwezo wa kumfuta mwanadamu? Kwamba bana wameshavunja amri yangu, waue wote, awatoe wote, siwataki kwenye bustani yangu ya Eden. Huo uwezo alikuwa nao jamani? Ila aliacha kwa sababu kuna maombi yaliombwa pale na malaika Gabriel, maombi ya toba ya kutubu pale.
Amina.
Na ndio maana sasa hapo unaona adhabu imekuwa ndogo. Unaweza kuona bana adhabu kali hii, adhabu ngumu. Adhabu ingetolewa hapo kwa hapo ilikuwa ni hatari. Sasa huyu malaika Gabriel yeye ni mjumbe. Gabriel yeye ni mjumbe. Na malaika sio kama ni wazungu hawa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna watu wameshafungwa kweli kweli. Yaani wanaamini hata malaika wa mbinguni ni wazungu. Sema amina.
Amina.
Malaika wa mbinguni sio wazungu. Wazungu wapo sawa, lakini malaika weusi wapo. Hilo usilisahau.
Amina.
Mweusi kama Esther pale.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mweusi ti.
Amina.
Mweusi kama mamangu pale mwisho. Mama nipungie mkono. Ubarikiwe. Mamangu hapa nipungie mkono. Ubarikiwe. Hapo unaona piga, vunja, haribu, teketeza. Ile ni wizara ya malaika wa vita. Hiyo wizara ya malaika wa vita, unapokuwa unaomba maombi ya vita, inakuwepo pamoja na wewe, inakusaidia. Maana katika maombi yako mshushe pia malaika Mikaeli. Mwambie malaika Mikaeli, ninakuita ushuke unisaidie kupigana vita. Akija shuka huyo, yeye ni vita. Hajui toba wala rehema huyo. Yeye ni kupigana tu muda wote, kashika panga la maangamizi, la kuangamiza maadui.
Amen.
Nimekuombea ashuke juu yako akawaangamize wote wanaokutesa kwa jina la Yesu.
Nasema nimekuombea waangamize wote wanaokutesa na kukuonea kwa jina la Yesu. Sasa kuna huyu malaika mwingine anaitwa malaika Urieli. Hebu sema Urieli. Huyu malaika Urieli yeye ni mwalimu wa ufunuo. Ufunuo. Ni mwalimu wa ufunuo. Kazi ya malaika Urieli yeye ni kufunua mafunuo ya Mungu au mafumbo ya Mungu kwa wanadamu. Kuna wakati unaweza ukaniletea ndoto zako hapa ukaona nazinyambua kweli kweli, nazitafsiri mpaka mwenyewe unastaajabu. Si hili ndoto nilikuwa ninajua libaya kweli kweli hili. Lakini ulipofika hapa nikakupa tafsiri yake ukabaki tu unashangaa. Kumbe ndiyo maana yake. Sasa huyu malaika Urieli yeye kazi yake ni kutoa mafunuo ya siri za Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini hii nafasi sasa hivi inatawaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayefunua mafunuo. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu anayetufundisha. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kuna hii wizara nyingine ya malaika Rafaeli. Rafaeli, hebu sema Rafaeli. Unaposikia Rafaeli jina sijui Rafaeli sawa ni jina lakini ni malaika, jina la malaika hilo. Jina la malaika Rafaeli. Rafaeli ni jina la malaika. Huyu malaika Rafaeli yeye kazi yake ni uponyaji. Hebu sema uponyaji. Kazi ya malaika Rafaeli yeye ni kuponya magonjwa. Ukija hapo unakuta umekuja una kansa, una pressure, afya yako haiko sawa, unakuta tukikuombea umepona. Wizara ya malaika Rafaeli ya uponyaji inakuwepo hapa. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa hao malaika wa uponyaji, ndio maana kuna malaika pia wa uponyaji. Unakuta malaika wa uponyaji shuka. Sasa malaika wa uponyaji anaitwa Rafaeli. Rafaeli yeye kitengo chake ni kuponya wanadamu. Malaika Sarakaeli. Huyu malaika Sarakaeli yeye kazi yake ni kuzuia dhambi kwa wanadamu na machafuko. Huyu malaika Sarakaeli yeye kazi yake anazuia dhambi. Hebu sema dhambi. Dhambi kwa wanadamu. Unakuta kuna wakati unajiandaa kabisa kwenda kufanya dhambi sehemu. Sema ngoja niende kuzini. Yaani umejipanga kabisa unaenda kuzini. Unakuta unapoenda ndani yako unasikia hukumu. Unasikia hatia, lakini dhambi hii sio sawa. Haleluya, haleluya. Ile ni nguvu ya huyu malaika Sarakaeli inayozuia maovu duniani. Au unakuta umedhulumu. Mtu umeenda dukani, umeuziwa kitu, umepewa 10,000 alafu ukasahau au akakuzidishia change. Mwingine hapo ndo anaenda kuomba maombi ya shukrani. I say afadhali kabisa kabisa hapa. Na hapa kwa kweli hapa Mungu amempiga upofu. Hela imerudi ile ile na change juu. Nimempa 2,000 amenirudishia 9,500. Sema ameni. Anaondoka na zile hela anasema ehe. Sasa ukiwa na nguvu ya malaika Sarakaeli yenyewe inakuwa inakukemea ndani kwamba lakini sio sawa, hebu karudishe. Unasikia hatia, unasikia bana, unarudisha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna kipindi nakumbuka niliendaga mlimani. Nilipoenda mlimani nilikuwa sina simu, nilikuwa natumia kisimu fulani. Simu yangu nakumbuka ilikuwa kama imeharibika simu yangu. Sasa kuna kisimu nilikuwa ninakitumia cha button, kama cha Neema pale, na watu nilikuwa nakitumia. Haleluya, haleluya. Neema, sisi wote chama kimoja, usije ukadhani kwamba uko mwenyewe. Haleluya. Nilikuwa nakitumia kisimu hicho. Sasa mimi ni mtu pia wa mitandaoni, tunahubiri na injili huko duniani kwenye mitandao. Nimeenda mlimani, pale mlimani kuna simu nikaiokota. Haleluya, haleluya. Simu kubwa smart kabisa hapo. Ungekuwa wewe hapo ungeificha, ungesema Mungu amejibu maombi. Nikaiokota ile simu. Sasa nikaangalia pale utaratibu, nikaangalia watumishi wengine wakawa wameondoka kwenye huo uwanja wa maombi. Walipokuwa wameondoka, sikuwa na mtu wa kumwachia. Haleluya, haleluya. Ile simu nikarudi nayo nyumbani. Niliporudi nayo nikaiacha tu, nikasema hii simu lakini lazima nitairudisha, pamoja na kwamba sina simu. Hiyo simu ilikuwa haina password, haina line, haina chochote. Nikakaa wiki la kwanza, Kaendelea tu na huduma, simu siitumii, natumia kiswaswadu kama cha Neema. Nikakaa pale, nilipokuja kutulia, nilipoweka ratiba zangu vizuri, nikapanda tena mlimani. Nilipopanda mlimani, kuna msimamizi wa hilo eneo, nikamfuata. Nikamwambia hii simu wiki ambalo limepita niliiokota kwenye eneo la mlima na sijajua ni ya nani. Mimi nakukabidhi wewe kama msimamizi wa mlima huu. Nikamkabidhi pale. Nilipomkabidhi akaniambia